Kenya mmebugi mistake sana sana sana. Kumuuzia hiyo National Media Group, ina TV, ina redio, ina kila kitu. Rostam ni namba moja suspect aliyemuua John Pombe Magufuli. Yeye ndio suspect namba moja, kwa sababu John Pombe Magufuli alienda Morogoro kufungua kiwanda chake cha ngozi, ndio waliko mtegeshea sumu ya kumuua John Pombe Magufuli. Rostam ni muuaji mkubwa sana Tanzania. Rostam ni muuaji mkubwa sana Tanzania sana. Hafai, hafai, hafai tena. Ambacho ningeomba wanaharakati ambao uko Kenya, mmoja baada ya mwingine aanze kutafuta sehemu ya kubamazwa, aanze kutafuta sehemu ya kwenda nchi ya kuhamia. Huyo ni jangili mbaya na ana hela chafu. Rostam ni muuaji mkubwa sana, viongozi wa juu. Ni rafiki pete na kidole na nani? Na Jakaya Mrisho Kikwete. Ni majangili au ndio makonko ni wauaji Tanzania, pamoja na Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sasa kununua hiyo ambayo tena kanunua Kenya, ambayo hawako marafiki na Tanzania sasa hivi. Ina maana Ruto akili zako zimeenda wapi? Ruto akili zako zimeenda wapi? Huyo ndiye amemuua John Pombe Magufuli. Tafuteni clip aliyoenda John Pombe Magufuli alienda kufungua kiwanda chake cha ngozi Morogoro. Ndio siku ambapo John Pombe Magufuli hakuinuka. Hakuinuka tena. Angalieni, tafutieni ile clip haraka sana. Naombeni mtafutie, nina hasira jamani. Naombeni mnitafutie ile clip haraka iwezekanavyo, ambayo John Pombe Magufuli ilikuwa ni siku yake ya mwisho. Alienda Morogoro kufungua kiwanda cha ngozi, kiwanda cha ngozi cha Rostam. Na mtaona wakati zile mic zilivyokuwa zinakuja. Ile mara ya mwisho wakati John Pombe Magufuli anataka kumaliza pale, sitosahau, mimi nilikuwa nafuatilia marehemu kila siku, ninampenda kutoka, siwahi kumsema hata siku moja, hata kumtukana marehemu John Pombe Magufuli, hata siku moja, hata kumwambia nyoko, sikuwahi hata siku moja, maana amenyoka, ni mtu kwa real kwa taifa letu. Umeona wakala njama Jakaya Mrisho Kikwete, Rostam, Paul Makonda pamoja na Samia Suluhu Hassan na Abdul. Hilo genge, hilo genge, hilo genge, hilo genge. Yaani alivyokubali tu kwamba nakuja mara moja tu nakuja nafanya haraka na kuondoka. Yaani ile neno tu kusema kwamba ninakuja, ile neno tu kukubali Magufuli. Tayari simu ikaenda kwa Kikwete, Kikwete sasa tumemaliza hapo. Tukimkosa hapa huyu mtu hatumpati tena, na walimpata kweli siku ile. Nitafutieni ile klipu. Muuaji namba moja ambaye ni suspect wa John Pombe Magufuli ni Rostam. Akubali akatai ni yeye, na atakuja kunyongwa kipindi hiki cha karibuni. Huyo Rostam ni muuaji mkubwa, na kipindi kile akakimbilia huku Japani kujificha. Alikimbilia kama sio hapa Tokyo. Huyo Rostam kuna kipindi alikimbia akatoweka. Hawa watu wana harakati ambao wako Kenya. Kama kuna mtu anaweza kutoka Kenya sasa hivi kuanza kuhama moja moja, jaribuni kuondoka. Hili genge limeshaingia Kenya. Wameona kabisa watu wao pia wale mesha wabamazo wamekamatwa. Wale watu wale walitaka kumteka yule jamaa Mtanzania Kenya. Wale walituma na nani? Walituma na Abduli. Abduli ndiye aliwatuma wale kuja kuwateka wanaharakati. Pamoja na yule msenge baridi mwenye kichwa kama box smile. Sasa wale wamekamatwa na bado wakasogea hapo. Kwa hiyo kwenye hizo nani zao wataweka majangili, majangili, majangili. Yaani hapo kwenye hiyo kazi ambao wamefanya kazi kwa muda mrefu watauawa, mtaniambia atakufa mmoja baada ya mwingine, mtaniambia kwenye hiyo nani? Kwenye hiyo TV aliyonunua Rostam. Yaani kama mkurugenzi una miaka mingi, ondoka mapema. Hawa watu kama unajijua una miaka kuanzia 10 hapo. Kuanzia 10 uko hapo unafanya kazi. Ndugu yangu, omba kabisa kuacha kazi. Tafuta, fanya vibarua vyako vingine. Na waambieni ukweli, Mtakufa kama hamna akili nzuri. Ndio kazi zao. Rostam ndio kazi yake kubwa sana hiyo. Hizo nani za juu mtatikitia, atawamaliza, ataweka watu wake kule juu, ataweka watu wake, ataweka watu wake, yani ameshapanga kila kitu. Kwa hiyo kama unaweza kuacha kwenye hiyo kazi, kwanza unaofanya kazi Kenya, sijui ipo sijui wapi, sijui Rwanda. Rwanda mnajua kabisa, kama ipo tena Rwanda. Mnajua Rwanda pamoja na nani? Rwanda na Kikwete ni chui na paka. Kuna kipindi Kikwete aligombana sana na nani? Na rais wa Rwanda. Sana walipishana mpaka wakatishiana sana, wakavimbishiana hivi. Sasa kilichokuja kumuua Mkapa ni Mkapa anakubaliana na yule jamaa, alikuwa anakubaliana na sana mpaka kwenye aliitwa na anamkubali. Na ukija tena John Pombe Magufuli pamoja na nini Kagame walikuwa na yani pete na kidole hivi. Kikwete akaona sasa nyewe viranga ngoja. Mimi sasa nilikuwa ananivimbia, tumekiana mpaka bado. Mpaka tumekiana bato tutakaomalizana. Nyie ni marafiki zake, sasa mtajua amewamaliza wote. Mimi nawaambieni kabisa, hiyo national nini ya Kenya, mtakufa, mtakufa, mtashangaa, mtasikia moyo moyo. Hapo kuna hospitali lazima zimeshaandaliwa hapo. Nawaambieni ukweli, hawa watu hawafai, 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 hao makenge hawafai hata kidogo. Lakini moto wenu unawajia very soon possible. Bomu lenu linalo, mimi siani, mimi nitawabamaza, hamnijui kumamako. Mtoto aliyemuokota sijui wapi, wakaenda kumpa jina la huyo muuaji Samia. Leo tena tu amempeleka mtoto akaishi kwa Samia. Mtoto ni mibaraka ya Mwenyezi Mungu, lakini kumpa jina la huyo muuaji, huyo mtoto tayari wamemwekea kwenye danger zone kubwa sana. Kumpa jina la muuaji, mtekaji, muuza midawa ya kulevya, na baada ameenda kukaa naye, mama yangu, na amembeba, kwisha habari yake huyo mtoto, kwisha habari yake. Mtoto ataanza kuua, mtoto ataanza kuteka, ataanza kuuza madawa kulevya, atakuwa naye akiolewa na wanaume wa nje, kama ni mwanaume ni wa kunini, yani atakuwa ni horrible. Jina tu kumba ile jina la Samia wamemaliza. Jina la mikosi, jina la minyoo, jina la maiti, jina linanuka damu. Jina la Samia linanuka damu masaa 24. Unaenda kumpa jina la mtoto. Ina maana yani imekuwaje mpaka yani nyie? Kuna watu wanarana. Kuna majina yamejaa duniani. Majina yamejaa duniani, majina mengi. Unaenda kuomba jina la Samia. Ha. Mna akili kweli timamu? Wanasema kosa vyote usikose nini? Huyo mtoto kwisha habari yake. Mimi mtoto namwombea mazuri, lakini kwenda kushikwa na huyo muuaji, yaani na kumpa jina la Samia. Nawaambieni ukweli, napenda watoto, lakini mtoto tayari wameshamaliza. Ataua watu, huyo mtoto atakuwa na roho chafu kama huyo maraya mbovu Samia, maraya mwenye azimu, kichaa kichaa wewe Samia.